Pamoja na HARMONIZE kutokumsamehe DC Mwijaku, lakini Mwijaku ameendelea kumpambania HARMONIZE na ameendelea kuzungumza kwa ukubwa zaidi. Jambo ambalo DC Mwijaku ameiomba serikali ni jambo kubwa zaidi na ni jambo zito sana ambalo kila mmoja ameweza kushangazwa na kitendo cha Mwijaku kuiomba serikali hiki kitu ambacho ameweza kukiomba. Mwijaku amesema kwamba ameposti kwanza picha ya HARMONIZE akiwa naye pamoja, akasema haya maneno: najiuliza serikali ina nia gani na Bongo Flava? Kama wanataka Bongo Flava iheshimike au kuheshimika kwa Bongo Flava, basi serikali na waziri akamtagi hapa Mohamed Mchengerwa, fanyeni maamuzi sahihi ya kumjengea sanamu huyu Makonde, yani HARMONIZE. Katika uandishi wa Bongo Flava na Melody hapa Tanzania, Makonde apewe heshima yake kabla hajafa. Kwanza wewe unaweza ukatoa komenti yako kama ni kweli kwenye uandishi wa Bongo Flava HARMONIZE anapaswa kupewa hiyo heshima. Je, HARMONIZE ni kweli ni mwandishi wa Bongo Flava ambaye anastahili kupewa heshima na ni mwandishi bora zaidi ambaye yupo hapa Tanzania kwenye tasnia ya Bongo Flava? Basi tuendelee kusikia kile ambacho DC Mwijaku anakiomba. DC Mwijaku ameendelea kwa kusema kwamba hivi: naogopa serikali na viongozi wa Afrika wasije kumpongeza akiwa amekufa, haitakuwa na heshima kwake. Amesisitiza kwa sababu watu wengi maarufu huwa wanasifiwa baada ya kupoteza uhai wao. Yaani mtu akishafariki ndio kuna stories za kwamba huyu jamaa alikuwa na roho nzuri, huyu jamaa alikuwa anafanya haya na yale. So hapa DC Mwijaku anawakumbusha serikali kwamba waweze kumjengea sanamu HARMONIZE kabla hajafa, ili wasije wakawa wamefanya mambo haya ambayo yamekuwa yakizungumzwa na watu ambao tayari wameshapoteza maisha. Akaendelea kwa kusema kwamba hivi: tusiogope wala tusisite, huyu mtoto kutoka Chitoholi ni hazina ya nchi. Na ikiwapendeza hata mdundo wa taifa tumwachie yeye atutengenezee, na kama tunataka kitu kizuri tufanye maamuzi sahihi kabla nchi za jirani hawajaanza kusema Konde kazaliwa kwao kama ilivyo kwenye mlima Kilimanjaro. Sasa baada ya maneno haya ambayo ameweza kuyazungumza DC Mwijaku ya kumsifia HARMONIZE na kuiomba serikali imjengee HARMONIZE sanamu, ijenge sanamu mapema, kumekuwa kuna mjadala mkubwa sana kati ya HARMONIZE pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu Baba Levo naye amekuwa akivutia kwa Diamond Platnumz, naye amekuwa akisema kwamba Diamond Platnumz anapaswa kujengewa sanamu kwa makubwa ambayo ameyafanya kwenye Bongo Flava. Lakini pia Mwijaku naye ameendelea kusisitiza kwamba HARMONIZE naye anastahili kupewa hizo heshima za kujengewa sanamu na vitu kama hivyo. Hasa kati ya hawa watu wawili ambao wamekuwa wakizungumzwa sana, HARMONIZE kujengewa sanamu na Diamond Platnumz kujengewa sanamu, jibu liko kwako wewe, ndio unaweza ukatuambia hapo kwenye sehemu ya comment nani anastahili zaidi, kwa sababu ni kama haya ndio majina ambayo yamekuwa kwenye midomo ya watu, wanasahau kama kuna mtu anajiita mfalme, ni king ambaye amekuwa akiendelea kufanya vizuri harakati za Bongo Flava. Comments za watu nyingi sana wameweza kuungana kwanza na Mwijaku. Wengine wamesema bless, lazima sanamu iwekwe. Mwingine amesema kweli kabisa, jamaa anajua kuliko Diamond Platnumz, Diamond hajui kuandika nyimbo. Mwingine akasema kabisa, DC huyu ndiyo mleta mapinduzi ya kimuziki Afrika na duniani kwa ujumla. Mwingine akasema naona DC umerudi kwenye Insta, very good. Mwingine akasema unaandika kwa vidole vya miguuni au mbona unachapia sana, so sad. Mwingine akasema ni mtunzi mzuri mno. Hapa wana comment kuhusiana na utunzi wa HARMONIZE. Mwingine akasema kwamba na akili nyingi sana kuliko degree za mtaa, bless brother DC anamsifia. Mwingine akasema kwamba pointi sana hiyo Mwijaku. Mwingine akasema safi, ni kweli kabisa aisee, HARMONIZE huyu jamaa anajua sana, anajua sana kuandika, hiki ni kichwa sana kwenye sanaa yetu ya muziki. Watu wengi sana wamempongeza. Mwingine akasema tunatizama tuzo ngapi za kimataifa anazo kama serikali, alafu tujenge sanamu. Sisi sanamu tutaanza kumjengea Diamond Platnumz Simba. Nimekwambia kila mtu ana shabiki yake na kila mtu ana maoni yake ya kile ambacho Anahisi kiko sahihi. Mwingine akasema Diamond babalao ni bora kwanza apewe heshima Diamondplatnumz. Mwingine akasema kwamba Mwijaku ni mmoja tu, akamsifia hapa kwa kauli yake ambayo ameweza kuizungumza. Mwingine akasema kweli kabisa, ushakubaliwa huko Konde Gang, maana tunaona saizi unampigia chapua sana. Mwingine akasema chawa mkiomba msamaha mnaweuka. Mwingine akasema amesema kwamba hali ya mgonjwa inabadilika badilika. Sasa sijui hapa mgonjwa ni nani, sijui ni DC Mwijaku, kwa sababu mara tunamuona yuko kwa Diamond, mara yupo kwa Harmonize, aeleweke. Mwijaku wewe sio mzima kweli, sanamu yani ya nini sasa? Mwingine akasema saluti sana, akasema tayari kuna mtu kashalipwa promo za single zimeanza. Hahaha, DC Mwijaku. Mwingine akasema akawa amezungumza namna ambavyo Makonde anaandika vizuri, akasema ila Makonde anaweza na anaweza tena. Amesema tofauti kubwa kati ya muziki na uigizaji, Makonde anaujua muziki. Mwingine akasema leo umeongea ukweli, Konde Gang is for everybody, lakini hatutaki machawa, tutakupokea kama shabiki tu, si ndio? Comments ni nyingi sana, watu wanasema kuhusiana na maoni ya kile ambacho ameweza kukiandika hapa DC Mwijaku, uandikaji wa Harmonize na namna ambavyo Harmonize amekuwa akiimba. Ni kweli Konde Boy ni mwandishi mzuri na anapaswa kujengewa sanamu. Comments ziko nyingi sana, wengine wameanza kuchambana humu hasira za kukosa mkataba hizo, Wasafi sisi wa Makonde tumekukataa mazima, umetutukana sana, kaa mbali na wa Makonde. Wengine bado wanasisitiza kwamba hawataki kumuona DC Mwijaku akirudi ukondeni tena, Konde Gang, si ndio? Niambie basi hapo kwenye sehemu ya comment kuhusiana na kauli hii ya DC Mwijaku kwamba Harmonize ni mwandishi mzuri. Tuachane na masuala ya kujengewa sanamu serikali na vitu kama hivyo, tudili tuna hiki cha yeye kama kweli ni mwandishi mzuri. Basi tuambiane hapo kwenye sehemu ya comment kwa kile ambacho amekisema DC Mwijaku. Ni kweli Harmonize anafaa kuwa mwandishi bora? Je, vipi kuhusiana na Alikiba? Vipi kuhusiana na Diamondplatnumz? Vipi kuhusiana na Marioo, Aslay? Hawa wote ni wasanii ambao wameendelea kufanya vizuri sana na wameendelea kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania na wameendelea kufanya makubwa zaidi kwenye industry ya muziki. So kwa maoni haya ambayo ameweza kuyazungumza Mwijaku, yana ukweli kwa asilimia ngapi kwa wewe mtazamaji, lakini pia kwa kile ambacho unakiona, kile ambacho anakifanya Harmonize, kile ambacho anakifanya Diamond, kile ambacho anakifanya Marioo, Rayvanny, hawa wote, kwa sababu kuna beef zito sana lilitokea kati ya Marioo, Rayvanny pamoja na Harmonize, na Harmonize akawa anamchana Rayvanny, Rayvanny akasema mimi nilikuandikia nyimbo na vitu kama hivyo. Hasa ni yupi ambaye ni king wa uandishi wa Bongo Flava? Niambie kwenye sehemu ya comment, usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.